Takriban raia 8 wa Ukraine wameuawa na wengine 24 kujeruhiwa katika mashambulizi yaliyotokea katika mji mkuu wa Kyiv. Rais wa Ukraine Volodrmiry Zelensky amesema kuwa makombora 83 yalirushwa na kugonga mtandao wa nishati, usambazaji wa maji na kushambulia raia waliopo katika miji ya kusini, kaskazini na magharibi mwa nchi hiyo. Picha na video zilizosambaa mitandaoni zilionyesha ghorofa, magari na miili ya watu ikiteketea barabarani, huku maafisa akisema kwamba roketi hizo zilipiga karibu na kumbukumbu ya mwanasiasa maarufu na eneo la kuchezea watoto katika bustani na daraja la wapita kwa miguu. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameamuru mashambulizi dhidi ya miundombinu ya kijeshi, mawasiliano na nishati baada ya kile alichokiita mashambulizi ya kigaidi ya Ukraine dhidi ya Urusi, akitaja shambulio la daraja la Crimea. Rais Putin ameushutumu mji wa Kyiv kwa kulipua moja ya vinu vyake vya nyuklia, kushambulia makombora ya gesi, kuua viongozi na waandishi wa habari. Rais Putin ameapa kujibu vikali mashambulizi dhidi ya Ukraine baada ya asubuhi ya leo kurusha makombora kadhaa kuelekea Ukraine kwa ajili ya kulipiza kisasi katika daraja la Crimea, kisha kulipua mitandao ya umeme na kuua raia. Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak amesema mashambulizi hayo yalionyesha kuwa mashambulizi ya kigaidi huko Kremlin, ikiwa ni baada ya kushindwa katika uwanja wa vita. Naye waziri wa ulinzi Oleksiy Reznikov amesema ujasiri wa Ukraine hautavunjwa kamwe na kwamba kitu pekee wanachobomoa ni mustakabali wa Urusi. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Usisahau kusubscribe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.